Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda tuzungumzie yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Queen Darleen. Moja ya video ambayo ameiposti Queen Darleen kwenye ukurasa wake wa Snapchat ni video ya baada ya kuvamiwa nyumbani kwake na kenge. Moja ya kenge mkubwa ameonekana nyumbani kwa Queen Darleen. Lakini wadau wamekuja wakazungumzia, wengine wakisema uchawi jamani upo, kenge katoka wapi hapo Mbezi Beach? Lakini wengine wakisema Mbezi Beach ndo mahali pa kenge. Kila mmoja amezungumza la kwake. Lakini yeye Juma Lokole baada ya kuitazama video hiyo, na yeye ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuja kumwambia maneno haya hapa ambaye ni Queen Darleen. Hebu tutazame video hii hapa kwanza, tukirejea tunasoma ujumbe wa Queen Darleen na wadau mbalimbali wamezungumzia nini kuhusiana na kenge hiyo.
Kenge huyu jamani. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Ni mkubwa. Pati, unajua ni mkubwa huyu. Upaka naye katulia, upaka vipi? Ay, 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 ay.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo ameiposti Queen Darleen kwenye ukurasa wake wa Snapchat, na hata Juma Lokole ameposti hivyo hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Juma yeye alikuja akaandika caption yake akisema hivi: kwani Mbezi Beach gani hiyo? Kwani Mbezi Beach gani hiyo? Mwenzetu unapoishi wewe kuna kenge? Mbezi Beach gani hiyo mwenzetu? Unapoishi wewe kuna kenge? Akaweka emoji za kucheka. Hama bado tunakuhitaji jamani. Queen Darleen, wewe hama bado mapema, bado tunakuhitaji sana, kwa sababu kenge bana akijitokeza nyumbani kwako, kenge akiwa anakuja mara kwa mara, kenge atembei mmoja, watakuwepo sehemu nyingine, wapo wengine wanakuvizia tu ili waje wakutafune huo ubongo wako. Unaona bana Queen. Lakini Juma yeye anakushauri kwa nia njema tu, anakuambia kwamba anakuambia hama bado tunakuhitaji. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake na yeye akasema hivi: unashangaa kenge Mbezi Beach ka au mgeni wewe Mbezi Beach, au wewe ni mgeni Mbezi Beach? Huku sasa ndiko mahala pake, huku ndiko mahala pake, wamejaa tele hao tena. Hicho ni kitoto kabisa. Mwingine akija utasema mamba huyu hapa. Siku akiweka emoji za kucheka. Siku akimuibukia, siku akiibuka kwa Esma utajua kusema hivyo hivyo. Siku akiibuka kwa shoga yako, rafiki yako ambaye ni Esma Platnumz, utaendelea kusema hivyo hivyo. Hiyo wanasemekana kwa Mbezi Beach ambao ni wanaishi Mbezi Beach, wanasema huyu kenge ni mdogo. Kuna kenge wanajitokeza du. We acha bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: pole huyu, pole huyu kaja mtoto, pole huyu kaja mtoto, wakubwa zake wapo, wakubwa zake wapo, wapo. Kuwa makini siku wakija familia nzima, sijui hata kama utarekodi. Kikubwa zidisha umakini, dada yake tunakupenda sana. Lakini huyu hapa da, nyama tamu hiyo jamani, mifupa yake itatufaa. Da, nyama tamu hiyo, mifupa yake itatufaa. Katika emoji za makopakopa. Huyu kenge ambaye akikuta umelala fofofo analamba ubongo wote. Huyu kenge ambaye akikukuta umelala fofofo analamba ubongo wote. Akaweka emoji za kulia. Huyu mwingine naye alikuja Zanzibar wanakula huyo. Ana bahati hajatokea huko Zenji, wangemfanya kitoweo. Jamani, ambaye ni mwenyeji wa Zanzibar, hivi ni kweli kenge ni kitoweo Zanzibar au ni maneno tu na komenti za wadau ambaye amejisikia kuandika hivyo kuwa Zanzibar wanakula kenge? Hivi inaweza kuwa kweli kenge kwa Zanzibar ni kitoweo? Sijajua, make mimi sio mwenyeji wa Zanzibar.
Lakini wala sijawahi kusikia, ndo nasikia kwa mara ya kwanza huyu mdau akisema Zanzibar wanakula kenge, lakini nitajaribu kufuatilia ili niweze kujua. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwa nini wanaume wakitumiwa video zangu huwa achana nayo, hiyo ni tangazo. Lakini huyu hapa alikuja akasema, kwa wale wanaopenda kucheki mpaka mwisho njooni, tangazo na hilo. Lakini huyo ni ex wake, sio kenge, alikuja kumsalimia. Oh, huyo ni ex wake, Sio kenge, amekuja kumsalimia ex wake. Nani? Ex wa Queen Darleen amekuja kukusalimia. Oh, lakini huyu hapa hizi imani nyingine hizi jamani. Sasa hapo nikajua uchawi jamani, uchawi upo jamani. Hapo ni Mbezi Beach kenge, eh? Hapo panaitwa Mbezi Beach kenge. Alafu huyu hapa alikuja akasema, alafu unafanya masiala haujui huyu anavuta ubongo chapu. Alafu unafanya masiala haujui huyu anavuta ubongo chapu kwa haraka. Haya, endelea kurekodi tu. Lakini huyu hapa hadi nimesisimka da jamani. Oh, lakini huyu hapa, huyu atakuwa anaishi Mwanza Mabatini. Juma wewe, Juma wewe. Lakini huyu hapa, hii ni baraka kubwa sana kutembelewa na huyo kenge. Mwaka huu ni wa baraka kwake. Oh, ni baraka kubwa sana inasemekana, ni baraka kubwa sana unapotembelewa na kenge. Kenge akikutembelea nyumbani kwako inakuwa ni baraka kubwa sana. Mwaka huu unaweza kuwa ni wa Queen wa Darleen, kuwa utakuwa ni mwaka wake bora kabisa. Lakini mbona sasa Mwanza kenge ni vitu vya kawaida tu kukutana navyo. Kenge kama mtu, wapo mijusi wenyewe tu unaweza ukakimbia. Sasa hicho ni kikenge, Kuna mijusi Rock City, Rock City nao, mji wenye mawe mengi, mji wenye samaki, wanajivunia kwa samaki sato, sangala na nyingine nyingi tu. Unaambiwa kukutana na kenge ni swala la kawaida sana. Kukutana na bwana kenge, yani huko ishazoea. Kuna mijusi ukikutana nao unaweza ukakimbia mwenyewe. Huyo ni mjusi tu, lakini kenge wao Mwanza inasemekana wameshazoea hali hizo, kukutana na kenge mara kwa mara. Lakini hebu andika komenti yako hapo chini. Je, ungelikuwa ni wewe kenge huyo amekutokea nyumbani kwako, ungefanya nini? Ungechukua hatua gani? Ungekimbia familia au ungeendelea kurekodi kama ujasiri ambao ameuchukua Queen wa Darleen, kuendelea tu kurekodi mpaka kenge katoka nje katokomea zake huko misituni? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa tutakutana tena ili tuendelee kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moz Viva, presenter wako.